Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Nikukaribishe tena wewe uliye mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi vya mikutano ya Wito wenye Baraka inayorushwa kutoka hapa mjini Njombe. Naamini kwamba unaendelea kubarikiwa na masomo kadha wa kadha ambayo mwinjilisti Andrew Chikwanda anaendelea kuyatoa siku baada ya siku. Siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikiwa pamoja na Niko na Anthony Miago.
Anthony Miago.
Moja kwa moja tutakupatia utaratibu wa siku ya leo. Anthony.
Na ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji ubuheri wa afya popote pale ulipo Tanzania. Kipindi kwa sasa ni Wito wenye Baraka, na utaratibu wetu wa leo tunaendelea na somo zuri linalosema Yesu Kristo. Yesu Kristo. Unaweza ukaandika pembeni ili tusikuache. Yesu Kristo ndo somo la leo, lakini tuko sehemu ya 6. Leo tutapata wimbo mzuri kabisa kutoka kwa vijana hawa wa sekondari. Wanakuja na wimbo wao mzuri kabisa unasema mavuno. Mavuno yamekaribia, kwa hivyo nawe jiandae kuvuna. Lakini punde tu atakaposhuka tutakwenda kupata wimbo wa ufunguzi wa mkutano huu ambao unakwenda kwa jina Tunalisikia Neno Katika Ibada. Punde tu baada ya kwaya kushuka atafuatiwa na mfunguzi kwa njia ya maombi ambaye kwa leo tuna mtumishi wa Mungu Susi Kisape. Maklina, labda tupitishe kwenye jumbe chache zilizotumwa hivi punde.
Niwakumbushe tu nambari ya kutuma jumbe zao. Kutokana na wakati siku ya leo hatutapata kusoma jumbe kwa wakati huu, lakini nikukumbushe wewe mtazamaji kuwa kwa nambari 0628 55 50 97 unaweza kutuma ujumbe wako mahali hapo kwa njia ya kawaida na kwa njia ya WhatsApp pia.
Swadakta.
Tukiona tu nasi tutapata kusoma kama ilivyo kawaida yetu. Lakini pia nikukumbushe, unaweza kuendelea kufuatilia mahubiri haya kupitia Gilgal Mission TV. Sambamba na hilo, kwa Star TV unaweza kutufuatilia kupitia Star TV Habari pale YouTube pamoja na Instagram. Moja kwa moja tumkaribishe yule aliyeandaliwa kwa ajili ya ombi.
Naam. Susi Kisape, karibu.
Basi tusimame tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu umekuwa ukituketisha mahali hapa kutafakari neno lako kupitia mtumishi wako. Na sasa tunapoanza tena kipindi hiki, Roho wako mwema akaendelee kufanya kazi ya kutukumbusha na kutuhekimisha, huku akituelewesha kile ambacho mtumishi wako ataendelea kukiwasilisha mahali hapa. Neno lako litakaposikika mahali popote, likaendelee kuwa taa na nuru katika njia ya kila mmoja atakayesikia. Tunaomba haya tukiamini kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Wavunaji, mavuno ni tayari, twende shambani tukavune. Mwokozi Bwana wetu amekaribia, mwenye shamba lake tukavune. Wavunaji, mavuno ni tayari, twende shambani tukavune. Mwokozi Bwana wetu amekaribia, mwenye shamba lake tukavune.
Shangwe kuu sote tushangilie, Baba wetu amekaribia kulipa kila mmoja kwa kazi yake. Wewe uliyelala amka sasa. Ni shangwe kuu sote tushangilie, Baba wetu amekaribia kulipa kila mmoja kwa kazi yake. Wewe uliyelala amka sasa. Mavuno tayari, mko wapi wavunaji tukavune? Mazao sasa yanaharibika, njoni sote tukavune. Mavuno tayari, mko wapi wavunaji tukavune? Mazao sasa yanaharibika, njoni sote tukavune. Mavuno tayari, mko wapi wavunaji tukavune? Mazao sasa yanaharibika, njoni sote tukavune. Mavuno tayari, mko wapi wavunaji tukavune? Mazao sasa yanaharibika, njoni sote tukavune. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, Kitabuni majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Ninawakaribisheni sana katika masomo haya kumjua Yesu ni nani, masomo ambayo ni ya pekee sana. Ni siri ya ajabu ambayo utatambua kwamba kumbe Yesu ni Mungu. Utatambua kwamba Yesu ni Bwana wa majeshi. Utatambua na kuelewa kwa kina kwamba Yesu ni mwamba. Haleluya! Na utaelewa kumbe Yesu ni muumbaji wetu. Tena utaelewa vizuri sana kupitia neno hili, kumbe Yesu, wapendwa, ndiye niko. Haleluya! Kwamba Yesu ni niko, tena ni Bwana Mwokozi. Haleluya! Yesu Kristo ndiye mtawala wa milele na milele. Yeye ni Alfa na Omega. Yesu Kristo, yeye ni mtawala wa milele, ni Alfa na Omega. Yesu Kristo ndiye Bwana Mwokozi. Wapendwa, kutokana na hili uelewe kwamba asili zote zimetokana na yeye, na yeye ameziweka hizi asili, nature, wanasema nature, hizi asili ameziweka kwa makusudi maalumu ili kukupatia wewe maendeleo mwanadamu. Wanasayansi wote wanafanya kazi kupitia asili. Asili. Kwa mfano umeme. Umeme. Unaweza kufua umeme kutokana na sumaku. Unaweza kufua umeme kutokana na sumaku. Mzunguko wa sumaku unaweza kutoa umeme. Sasa ile sumaku, nguvu ile ya sumaku imetoka wapi? Ni Yesu ametia nguvu hiyo ndani ya jiwe, ili mwanadamu ambaye Mungu amemuumba kwa mfano wake aweze kugundua umeme. Kumbe wapendwa, oneni jinsi ilivyo, kwa sababu Yesu ni asili ya vitu vyote.
Na vyote vinamtii, vinamheshimu, vinamsikia. Haleluya! Japokuwa upepo hauna masikio, hauwezi kunusa wenyewe tu. Yesu anasema nyamaza, kimya. Upepo, mawimbi yaliyokuwa yakiruka maji, hatulia, yakatulia. Kwa sababu yeye ndiye asili ya nature hizo. Yeye ndiye asili ya viumbe. Yaani viumbe hivyo ndio asili yake. Vitu vyote vya asili, nguvu zote unavyoziona katika ulimwengu huu ni kwa sababu Yesu amewekeza. Yesu amewekeza ili viweze kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo. Kuna vitu vingi vya asili sisi kama binadamu hatujaweza kuvigundua ambavyo vingeleta manufaa makubwa katika dunia hii, lakini kwa sababu ya dhambi Mungu anasema basi vichache hivyo, vichache hivyo viwasaidie. Lakini mbingu mpya na nchi mpya, asili zitatumika kufanya mambo mengi ya ajabu na ya kushangaza katika mbingu, kwa sababu mwanadamu atakuwa anafanya tafiti mbalimbali, kwa sababu katika nchi mpya ile ambayo Mungu ataturithisha tena, wanadamu wataendelea kufanya tafiti na sayansi za hali ya juu, za hali ya juu. Kumbe kwa sababu haukabiliani na kifo, hukabiliani na magonjwa, wala hukabiliani na maombolezo. Leo kwamba jamani kuna njaa, leo kuna kifo, tukamzike wapi jamani? Hivyo katika ile nchi mpya ambayo Yesu ambaye atakwenda kutukabidhi sisi wanadamu baada ya kukombolewa, mwanadamu ataishi mle, ataishi pasipo mipaka ya kifo. Hatakabiliana na kifo wala magonjwa wala kuwa na mahuzuni na presha na misongo. Hivyo vyote vitatoweka, havitakuwepo katika nchi hiyo. Basi mwanadamu tafiti zake, mambo ambayo Mungu amewekeza kwenye akili yake, kwa sababu tutaendelea kufanya vipawa ambavyo Mungu ameviwekeza vitaendelea pia katika nchi mpya. Haleluya! Kumbe mwanadamu ataendelea kufanya mambo mengi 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 mengi, na kwa sababu anaishi mabilioni ya miaka, matrilioni ya miaka, mwanadamu anaishi pasipo kifo. Kumbe atafanya mambo mengi sana ya kushangaza. Ndiyo kusudi la Mungu. Na ndiyo maana ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kwamba Yesu anashughulika ye mwenyewe kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, kwa sababu wewe utakuwa chombo cha pekee kwa ajili ya kazi yake Mungu ambayo amekusudia kuendeleza. Haleluya! Hilo ndio kusudi la Mungu. Hilo ndio kusudi la Mungu. Na ndio maana Mungu huyu anajitahidi, nazungumza katika ubinadamu, anajitahidi awezavyo usiku na mchana kuhakikisha mwanadamu anaokolewa ili aweze kuja kutumika katika nchi mpya, katika utukufu wa hali ya juu sana. Ndugu zangu nyinyi wasomi, nataka niwaambie Mungu anakuandalia mambo mema. Haleluya! Mungu anakuandalia mambo mema ambao utayafanya. Hapa tunasoma, ukisoma mpaka chuo kikuu ukapata udaktari au ukaendelea uprofesa, ghafla unakutana na kifo. Uzee umeingia, kifo kimekuja. Uwezo wako na akili yako yote inapukutika ardhini, inapukutika ardhini. Sasa Yesu anasema kama umeniamini mimi, basi nitakufufua. Nitakufufua. Na ni vipawa vile ambavyo mimi nilikupatia utaviendeleza katika nchi mpya. Haleluya! Utaviendeleza katika ile nchi mpya ambayo nitakupa. Lakini ukimkataa Yesu, ndugu zangu wapendwa, kusoma kwako na maisha yako yatapukutika ardhini na yatapotea milele zote. Yatapotea milele zote. Sasa ndio maana Mungu anahuzunika kuona Mungu amewekeza kwa mwanadamu, lakini anaishia kutapeliwa na shetani. Kutapeliwa na shetani.
Kwa sababu anakutapeli, anakusukuma ufanye mambo yasiyo ya kawaida. Mtu ambaye Mungu amemjalia akili lakini anaishia katika ulevi, anaishia katika ulevi, anaishia katika umalaya, anaishia katika mambo yasiyofaa katika dunia hii, mpaka unashangaa. Yote hii shetani anawinda vipawa vya watu, anaviwinda vipawa vya watu kuvididimiza. Utashangaa kwa nini mtu huyu amepewa uwezo, amepewa akili, ana nafasi nzuri, lakini kwa nini anafanya mambo ya ajabu ya ajabu? Ni kwa sababu shetani anafunika akili yake, anafunika, anampa mawingu kiasi ambacho hawezi kuona mambo mazuri, mambo mema. Badala yake anaishia katika mambo mabaya, na anakufa katika dhambi, anakufa katika dhambi. Ndio maana ndugu zangu, nataka niwaambie tumwendee Yesu. Haleluya. Tumwendee Yesu huyo, kwa sababu ndiye muumbaji wetu. Kama unajivuna kwa uwezo ambao unao, utambue kwamba Yesu ndiye amekupa. Utambue kwamba Yesu amekupa. Unapojivuna kuona kwamba mimi ni tajiri katika ulimwengu huu, utambue kwamba upendo wa Mungu, Yesu amekupa utajiri huo, amekupa pesa hiyo. Utambue hilo. Akili na uwezo Mungu amekupatia. Kumbe unapotambua kwamba Mungu amenipatia uwezo huu, amenipatia akili hii, amenipa cheo hiki, amenipa nafasi hii, mashamba yangu Mungu ananyeshea mvua, utambue hayo, basi ni mahala pa kumpenda na kumtafuta huyo Yesu. Haleluya, haleluya! Na kumtafuta huyo Yesu, kwa sababu amekujalia vipawa na anataka vipawa hivyo akurithishe katika uzima wa milele, kwa sababu tutafufuliwa na Yesu hivi hivi. Tutafufuliwa, tumezikwa katika mavumbi. Yesu ndiye atakayerejesha uhai wako tena toka mavumbini na ukawa hai. Wapendwa, angalia, mwangalie Yesu, usimwangalie kwa katika hali ya hafifu hafifu. Hapana, huyu ndiye Mungu wetu, huyu ndiye baba yetu. Ila kama nilivyowaambia kwamba ni hekima yake Mungu isiyochunguzika, isiyochunguzika. Yeye mwenyewe katika mamlaka yake akasema, nataka niwe kama mwanadamu, niweze kumwokoa kupitia umbo la kibinadamu. Na kwa sababu Mungu huyu ili aweze kujulikana, Mungu muumbaji aweze kujulikana vizuri, basi ndio maana akajitambulisha kupitia mwanadamu kwamba yule Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote ni yule aliyekufa msalabani, ni yule aliyeteseka, ni yule aliyefufuka, ni yule aliyepaa mbinguni. Ndiye huyo muumbaji wa vitu vyote. Umtambue kwa usahihi zaidi, usibahatishe bahatishe, usibahatishe bahatishe, kwa sababu unaweza kusema Mungu ni wa namna gani, sijui yukoje, yukoje. Sasa ili kuondoa wazo hilo, umtambue kwamba Mungu huyo ndiye yule aliyekuja kama binadamu. Mungu huyo ndiye aliyefanyika mwanadamu, akafa msalabani, akateswa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, alihubiri habari njema, huyo aliponya wagonjwa. Huyo ndiye Mungu ambaye utakuwa umemtambua vizuri sana, vizuri sana, kwa sababu Wamisri walikuwa na miungu yao, na yenyewe ilijiita Mungu. Wa Misri walikuwa na Mungu wao, wakamuita Mungu wetu huyu. Sijui wa Iraki na wenyewe walikuwa na Mungu wao, wa Babeli walikuwa na Mungu wao, sijui wa Syria walikuwa na Mungu wao, Wahindi na wenyewe walikuwa na Mungu wao, sijui wa Japani na wenyewe walikuwa na Mungu wao waliokuwa wakimwabudu, na aliweka masharti yao. Basi dunia hii ilizagaa miungu, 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 miungu. Sasa Mungu ambaye ni wa kweli, Mungu ambaye ni wa kweli anatambulika kwamba alifanyika kuwa mwanadamu. Huyo Mungu ndiye ambaye wewe na mimi tunapaswa kumwamini. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya huyu. Amejitenganisha kabisa. Amejitenganisha kabisa. Kumbe unaposema Yesu, manake Unamtambua Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote tunavyoviona na tusivyoviona, aliyeumba masayari yote yote yote, aliyewaumba wanadamu, aliyeumba panya, aliyeumba sisimizi, aliyeumba vitu vyote. Haleluya! Huyo ndiye Mungu ambaye tunamtambua kupitia jina la Yesu. Ndio maana anasema ni jina kuu, ni jina lipitalo majina yote. Haleluya! Ni jina lipitalo majina yote. Maana yake ni Mungu apitaye miungu yote. Apitaye miungu yote. Yeye ni wa pekee. Kumbe wapendwa, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli ni yule anayejitambulisha kama Yesu aliyefanyika mwanadamu akakaa kwetu. Haleluya, haleluya. Ndio maana katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu. Alipoonekana alionekana kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba. Kumbe alipokuwa katika umbo la binadamu alionekana kama mwana. Alionekana kama mwana atokaye kwa Baba. Lakini tunapomfunua, Yohana anasema ni Mungu. Ni Mungu. Kumbe Mungu huyu ambaye wewe na mimi ambaye tumtambue na kumpenda aliyetuumba alijidhihirisha katika umbo la kibinadamu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa ndio nasema kwamba yeye ndiye chanzo cha asili zote. Chanzo cha asili zote. Vitu vyote unavyoviona watu wanagundua kupitia vitu vya asili. Mungu anawaangazia akili pap, ugundue ndege. Mungu anawaangazia akili pap, ugundue umeme. Gundua kompyuta, gundua hiki. Haya yote yanatoka kwa Mungu. Sasa sisi binadamu ni waajabu sana. Tunamshangaa Mjapani alivyogundua magari, alivyotengeneza makompyuta. Tunamshangaa Mwingereza, tunamshangaa Mkorea alivyogundua simu, television hizi. Tunamshangaa badala ya kumshangaa Yesu ambaye amewapa uwezo wanadamu wagundue vitu hivyo. Wagundue vitu hivyo. Huyo ndio wa kumtukuza. Sasa sisi tunawatukuza wanadamu wenzetu kwamba wamefanya hivi badala ya kumtukuza Mungu wa mbinguni. Na ndio maana wapendwa, tunatoa zaka na sadaka ni kwa sababu ya kutambua ukuu wa Mungu, kwamba yeye ndiye mpaji, yeye ndiye mwenye mali, yeye ndiye anayetoa vipawa, yeye ndiye anayewabariki wanadamu, yeye ndiye anayetunyeshea mvua katika mashamba yetu. Ndio maana tunatoa zaka, tunatoa zaka. Anayetupa afya, anayetupa uzima, anayetupa hewa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaendelea na somo letu wapendwa, Yesu Kristo sehemu ya sita. Anasema hivi, kuokoa na kuponya roho za watu. Kuokoa na kuponya roho za watu. Luka 9 mstari wa 6 anasema, wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili, kupoza watu kila mahala. Hiyo ndio kazi ambayo huyu Yesu Mungu wetu alipokuwa katika dunia hii. Alikuwa anatembea katika vijiji, katika miji, anahubiri, anaponya wagonjwa. Watu waliokuwa wakiteseka na mateso mbalimbali walikuwa wakipona. Haleluya! Walikuwa wakipona kwa sababu alikuwa anawaponya watu wa namna hiyo. Hii kazi ilikuwa ya pekee sana. Mapepo yalikuwa yakikimbia. Magonjwa mbalimbali yalikuwa yakiondolewa, magonjwa sugu. Yesu aliponya. Na anapowaponya anasema usitende tena dhambi.
Kama magonjwa hayo yametokana na shetani, kwa sababu kuna magonjwa mengi mengi dunia hii anayeleta ni shetani. Na shetani ndio mlogaji. Mlogaji. Na ndio maana shetani ameweka wachawi katika dunia hii. Wachawi wapo, na Biblia inasema wachawi wapo ambao wamewekwa na shetani kuloga watu. Maajenti, mawakala wa shetani wapo katika dunia hii, wametapakaa kila sehemu. Nchi za Misri zilikuwa na idara maalum ya wachawi. Babeli, serikali ya Babeli ilikuwa ikitambua wachawi, walikuwa wakiwekwa na wanalipwa mishahara. Wachawi wametapakaa, wanatumika na shetani kufanya mazingaombwe na kuloga hao wachawi. Sasa magonjwa mengi yanatokea duniani ni kwa sababu ya huyu mlogaji mkuu ambaye ni shetani. Analoga, watu wanateseka. Yesu alikuwa anavyopita anaonea huruma, anawaponya wale watu. Na wakati mwingine anasema huyu mwanamke ambaye shetani alimfunga miaka 18, amemfunga shetani. Uone, amemshikilia mwanamke wa watu jamani, amemshikilia mwanamke wa watu miaka 18. Mwanamke anateseka, amepindana, mgonjwa kabisa, hana, yaani akitembea hapa hawezi kutofautisha kiuno kiko wapi, mgongo uko wapi, kichwa kiko wapi, kwa sababu vyote vimekunjamana. Shetani huyu anapindisha mwili wa watu. Sasa Yesu anasema mwanamke huyu ambaye shetani amemfunga miaka 18, je, haikumpasa afunguliwe siku ya Sabato? Haikumpasa afunguliwe siku ya Sabato? Kumbe Sabato ni siku takatifu ya Bwana ambao watu waliofungwa miaka mingi na shetani wanaponywa siku ya Sabato. Haleluya, haleluya. Sasa haya maneno watu wengine, unajua shetani bwana, yani shetani ni hatari. Yeye anatumia maneno haya haya, watu wanaanza kusema mbona Yesu aliondoa Sabato? Aliondoaje? Mbona hapa inasema kwamba alifungwa miaka 18 ya ugonjwa, amepindana. Je, haikumpasa afunguliwe siku ya Sabato? Hakuondoa, ila Yesu alitumia nafasi hiyo kwa sababu ni siku ya takatifu, siku yenye heshima, ni siku ya utakaso, ni siku ya uponyaji. Akatumia nafasi hiyo kumponya ili kukuambia we mwanadamu kwamba siku ya Sabato ni siku ya uponyaji. Haleluya, haleluya. Sasa shetani anafunga watu, lakini Yesu akamponya yule mwanamke siku ya Sabato. Akamponya, akawa huru. Mama aliyeharibika ambaye akionekana hatamaniki, lakini Yesu alipomponya, sura yake nzuri ya kuzaliwa, sura yake nzuri, mwili wake mzuri, miguu yake mizuri. Haleluya! Watu wakaanza kumwangalia kwa uzuri alionao. Haleluya, haleluya. Sasa ndio uone kwamba Yesu anapenda mwanadamu aishi katika uzuri wote, katika uzuri wote. Kumbe ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba Yesu alikuwa akiokoa na kuponya magonjwa na kuwarejeshea watu afya na uzima, ili waendelee na shughuli zao, waendelee na shughuli zao. Hizo ndio kazi ambazo Yesu alikuwa akizifanya katika ulimwengu huu, kuokoa na kuponya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wengine anawaambia wewe ni kwa sababu ya dhambi, ukiukaji wa taratibu za afya, labda magonjwa yamekupata, magonjwa yamekupata. Sasa anakwambia na kuponya, Mungu amekujalia umepona, usitende dhambi tena, usitende dhambi tena. Kumbe Yesu Anatusamehe dhambi zetu na tena anatuponya magonjwa yetu. Haleluya! Anatusamehe magonjwa yetu, anatuponya magonjwa yetu, lakini pia anatusamehe dhambi zetu. Ni kwa sababu ya taratibu yake. Sasa ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba Yesu ndiye mponyaji. Yesu ndiye anayeokoa. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 63 pale mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema hivi. Unajua haya maneno ni maneno ambayo yanakupa picha jinsi ya mazungumzo kati ya Kristo na malaika. Kristo na malaika. Anasema, wanauliza, wanasema ni nani huyu atokaye Edom? Edom ni jina lingine la Esau. Ni jina lingine la Esau. Edom maana yake wekundu au nyekundu sana. Anasema ni nani huyu atokaye Edom? Unajua Esau au Edom huyu aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa Yakobo kwa chakula. Yaani haina tofauti na jinsi Adam na Eva walivyouza uzaliwa wao wa kwanza kwa uzaliwa wake wa kwanza au nafasi yao ya kutawala dunia hii kwa shetani kupitia chakula. Wanafunzi, chakula ni mtego mkubwa. Mabinti, chakula ni kitanzi. Watu wengi kwa sababu ya chipsi wamepata mimba kabla ya wakati wao na hawakuolewa kwa sababu ya nini? Ya chips na vipapatio vya kuku. Anakuwekea kipapatio cha kuku, tena hakupi mguu kwa sababu mguu una bei mkubwa, lakini kipapatio bei ndogo ya shilingi 500. Anakuwekea na vichipsi pale na wewe unakubali. Unakubali kwa sababu ya chakula. Chunga sana maisha yako yasitekwe na chakula. Yasitekwe na chakula. Lazima tujifunze kuwa na willpower. Haleluya. Kujifunza kujizatiti, yani kujihimili. Kujihimili. Kujihimili ni tendo moja zuri sana, kwamba pamoja kwamba natamani, hapana. Pamoja kwamba natamani, lakini ujifunze kusema hapana, kwa sababu kuna madhara haya na haya na haya. Unaona? Kumbe ndio kanuni ambayo kwa sababu unajua tabia, wapendwa, nataka niwaambie tabia lazima ujifunze kuizoesha. Ili kupata tabia njema lazima uwe na mazoea ya kuendekeza kujifunza, kufanya mazoea ya kuipata ile tabia njema. Ndivyo ilivyo. Ndio maana Wakristo tunajifunza wakati mwingine kufunga na kuomba. Tafuta muda maalum wa kufunga na kuomba, kumlilia Mungu wako. Unajenga tabia ya kudhibiti hata mwili wako usipende chakula. Usipende chakula. Unajua Yesu alifunga siku 40. Sasa sikwambii wewe ufunge siku 40. Yesu alifunga siku 40. Akaja shetani akamwambia kama wewe ndiye Mungu, basi chukua mawe haya geuza yawe mkate. Akasema kwamba mtu aishi kwa mkate ila kwa kila neno litokalo juu mbinguni. Haleluya. Haleluya. Sasa turudi kwenye mada yetu. Isaya 63 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema ni nani huyu atokaye Edom? Edom ni Esau aliyeuza uzaliwa wake wa kwanza, na huyu anawakilisha dunia hii iliyouza uzaliwa wake wa kwanza au staili yake ya kutawala dunia kwa chakula. Anasema ni nani huyu atokaye Edom mwenye mavazi ya kutiwa damu kutoka Bosra? Kumbe dunia hii inahesabika kama Edom. Malaika wanapoiangalia dunia hii wanaiangalia kama Edom aliyeuza uzaliwa wake wa kwanza, aliyeuza utawala wake, aliyeuza nafasi yake ya kutawala dunia kwa sababu ya chakula.
Kwa sababu ya chakula. Sasa malaika wanaangalia dunia hii, sayari zingine ambazo hazijaanguka zinaiangalia dunia hii kama Edom. Na Edom kwa sababu ni nyekundu, dunia hii imejaa damu, imejaa damu, fujo kila mahala, ugomvi kila mahala, mauaji ya kila aina yapo katika dunia hii, vita. Ndio maana dunia inahesabika kama kuna mtapakao wa damu. Edom, Edom. Sasa haya maswali anasema, ni nani huyu atokaye Edom, mwenye mavazi ya kutiwa damu kutoka Bosra? Huyu aliye na nguo za fahari, anayekwenda katika ukuu wa uweza wake. Yaani wanasema mbona huyu mtu amevaa mavazi ya kifahari? Yaani amevaa mavazi ya kifahari, lakini mavazi yake yametiwa damu. Yametiwa damu. Bosra ni mji mmojawapo katika bara la Asia huko. Yametiwa damu. Lakini anavyoonekana ni mkuu sana. Wanauliza, kwa nini mavazi yako kuwa mekundu na nguo zako kama mtu akanyagae zabibu? Tuendelee. Akanyagae zabibu? Anajibu, nalikanyaga shinikizo peke yangu, wala katika watu hakuwapo mtu pamoja nami. Naam, naliwakanyaga kwa hasira yangu, kwa sababu nilitaka niwakomboe wanadamu. Naliwaponda kwa ghadhabu yangu, na mavazi yangu yametiwa madoa kwa damu yao, kwa damu yao, yani dhambi zao, dhambi zao, makosa yao waliokuwa wameyafanya, maasi yao, mimi nimechafuka, nami nimezichafua nguo zangu zote. Nimezichafua nguo zangu zote. Hapakuwepo mtu yeyote ambaye aliweza kwenda kumkomboa mwanadamu, ila mimi Yesu ndio nikaenda kumkomboa mwanadamu. Na kwa sababu ya dhambi zao nguo zangu zimechafuka. Niliishi na wanadamu wenye dhambi, niliishi na wanadamu wenye makosa, lakini nilikuja ili niwakomboe, niwapatie uzima wa milele. Unajua ndugu yangu mpendwa unayenisikia, unapotubu dhambi zako unampelekea Yesu, na Yesu anazipokea zile dhambi, uchafu ule wote. Ndio maana anasema kwamba leteni mizigo yenu, leteni mizigo yenu yote ya dhambi yaje kwangu. Anayapokea mizigo ya dhambi, uchafu wote, uchafu wote anaubeba Yesu. Haleluya, haleluya, anaubeba Yesu. Na ndio maana mavazi yake anasema yamechafuka. Mavazi yake yamechafuka kwa sababu ya dhambi zako na dhambi zangu, ili tupate kuokolewa. Unajua mwisho wa mifurushi ile, mifurushi yote ambayo wewe, mimi, yule, nani, wanadamu tunayapeleka kwa Yesu. Yesu nisamee furushi langu hili. Yesu nisamee furushi langu hili. Yesu nisamee. Yesu anasema lete mwanangu, pole sana, na kuponya hata magonjwa yako, na kuponya na dhambi zako, na kusamee na dhambi zako. We lete mafurushi haya, leta mafurushi haya. Sasa mafurushi Yesu anakusanya, anakusanya, anakusanya toka Adam mpaka leo. Yesu anakusanya. Mwisho wa mafurushi hayo, ndio maana Yesu atakapokuja mafurushi hayo atatwikwa shetani. Nani aliyesababisha wanadamu watende dhambi? Aliyewasababisha na kuiharibu dunia hii kwa udanganyifu wake na uelevu wake na ujanja wake. Nani alifanya hivi? Kula inamwangukia ni shetani. Kula inamwangukia ni shetani. Shetani njoo. Tena ni amri, kwa sababu anatuma malaika ni kumkamata shetani. Haya, beba mafurushi yote ya wanadamu. Ndipo mafurushi hayo yanakwenda kumchoma shetani na kufa milele, hata kuja kuonekana shetani milele. Haleluya! Yesu atakuwa ameleta ushindi katika dunia hii, na wanadamu aliowakomboa atawapeleka, wanangu, twende mbinguni. Mbinguni kule kaeni kwanza miaka 1000. Baada ya miaka 1000 njoni niwakabidhi ile dunia iliyochafuliwa na shetani. Sasa nimeitengeneza upya. Wewe mwanadamu utakuwa hapa, na mimi Mungu wako niliyekukomboa nitakuwa hapa. Haleluya! Kumbe maisha ya mwanadamu yatakuwa pamoja na Mungu kwa sababu amekukomboa kwa damu. Amekukomboa kwa damu. Wewe ni wa thamani sana sana sana, kwa sababu alikuumba kwa mfano wake.
Alikuumba kwa sura yake. Pendwa unayenisikiliza, hata maneno yanasema, maana siku ya kisasi ilikuwamo moyoni mwangu, na mwaka wao niliowakomboa umewadia. Nikatazama wala hakuna wa kusaidia, nikashangaa kwa kuwa hakuna mwenye kutegemeza. Basi mkono wangu mwenyewe uliniletea wokovu. Mimi Mungu, mimi Yesu, mkono wangu peke yangu ndio nikaamua kwenda kumkomboa mwanadamu, kumkomboa mwanadamu. Nikazikanyaga kabila za watu kwa hasira yangu, nikawalevya kwa ghadhabu yangu, nami nikaimwaga damu yao chini. Pendwa unayenisikia, oneni Mungu wetu anavyotuokoa na kutujali. Oneni jinsi anavyotuokoa. Sasa kama utadharau wokovu huu, mpendwa unayenisikiliza, utapataje kupona? Nani atakaye kuokoa? Kama unathamini maisha yako kweli kweli, kama unathamini maisha yako, kwa nini usimpokee Yesu ili aendeleze maisha yako milele na milele? Mpokee Yesu tangu sasa, mpokee Yesu. Unajua Yesu ndiye anayesimamia kazi ya uokoaji ulimwenguni. Ndiye anayesimamia kazi ya uokoaji ulimwenguni. Ufunuo 2 mstari wa kwanza anasema kwa malaika wa kanisa lilioko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba. Nyota saba, wapendwa unayenisikiliza, nyota saba ni malaika ambao wanatumwa kila kipindi. Kipindi kuanzia Efeso mpaka kipindi cha Laodikia. Kuna makanisa hapa vipindi tofauti tofauti ambayo Mungu anatuma malaika, na malaika anawakilisha wale wote wamebeba injili ya kweli, habari njema ya wokovu kwa ajili ya wanadamu. Kila kipindi Mungu ameteua watu wake ili kufanya kazi ya kupeleka habari njema, kugusa mioyo ya wanadamu kupitia Roho Mtakatifu, watu wapate kuokolewa. Kumbe kazi hii ameishikilia Yesu mwenyewe, muumbaji mwenyewe. Kwa sababu wewe ni wa thamani kubwa sana, anakujali, anakupenda. Ndio maana hakuruhusu kazi hii ya wokovu amwachie awaye yote isipokuwa yeye mwenyewe. Yeye ndiye anasema malaika sasa nendeni huku na kule kuhakikisha kwamba mwanadamu anaokolewa. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Ndio maana anasema kwamba azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Vinara saba vya dhahabu ni makanisa ambayo ni makanisa kuanzia Efeso mpaka Laodikia. Haya makanisa yalikuwepo katika vipindi tofauti tofauti, na kanisa Mungu ameliweka ulimwenguni kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Ni kanisa linabeba hekima ya Mungu, linabeba maarifa ya Mungu, linabeba elimu ambayo Mungu anakusudia mwanadamu. Kupitia elimu hiyo mwanadamu apate kuokolewa. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu wapendwa, Yesu ni rafiki mkuu wa wanadamu. Yesu ni rafiki mkuu wa wanadamu. Mithali 18 mstari wa 24 anasema, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambataye na mtu kuliko ndugu. Rafiki huyo ni nani? Ni Yesu. Yesu ni rafiki yako mkubwa. Atakushauri, atakupa mipango mizuri. Yesu atakuongoza hata katika biashara zako, katika kazi zako, katika shughuli zako zote. Yesu atakuongoza kwa sababu yeye ni rafiki wa kweli, hana unafiki ndani yake. Anakuongoza ili aweze kukuinua. Haleluya. Anasema mimi ndiye nayewainua maskini toka shimoni na kuwapandisha juu. Unaona, ni kwa sababu Yesu anajali maisha yako na ndio rafiki wa kweli. Katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 8 anasema, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Ukiona maisha ya Ibrahimu na Mungu yalikuwa ni maisha ya urafiki mkubwa. Maisha ya urafiki mkubwa. Hata anapokwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, alimwendea rafiki yake Akamwendea rafiki yake na Ibrahimu akamwandalia chakula. Walipokuwa akiondoka akasema, kwa nini nisimwambie rafiki yangu huyu Ibrahimu mambo ambayo ninakwenda kuyafanya juu ya Sodoma na Gomora? Akamdokeza. Ingawa Ibrahimu alimuomba akamsihi, Bwana, je, kama kutakuwepo na watu wenye haki utaangamiza? Akasema hapana, sitaangamiza. Sitaangamiza. Kumbe Sodoma na Gomora haikuwa na mtu mwenye haki hata mmoja. Ndio maana ilikuja kuteketea na kuangamia. Lakini habari alikwenda, Mungu alikwenda kuongea na rafiki yake. Ndivyo alivyo hata sasa huyu Mungu wetu anaongea na wanadamu kama marafiki. Kama marafiki. Maneno yake mazuri yenye mvuto, yenye kupendeza, yenye kuleta raha. Haleluya! Na yenye kutia moyo. Yenye kutia moyo. Huyu Yesu ambaye ni rafiki wa kweli atakushauri katika biashara, atakushauri katika kazi zako, atakushauri katika shughuli zote unazozifanya katika dunia hii, kwa sababu yeye ni rafiki mwema. Atashughulika pia hata katika uponyaji. Anapoona umeumwa, unateteleka, atakusaidia na atakuponya. Haleluya! Yesu ni rafiki wa kweli ndugu yangu, ni rafiki wa. Hebu mkaribishe, utaona. Utaona. Yohana 15 mstari wa 13 hadi wa 15 anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruo. Kumbe Yesu ametengeneza urafiki na wanadamu. Anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Nimewaarifu. Kumbe Mungu hatatuficha kama tumetengeneza urafiki na Yesu. Haleluya. Atatufunulia, atatudokeza, atatunongoneza. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ni rafiki wa wanadamu. Wale wote waliompokea Yesu watashuhudia hili. Watashuhudia hili. Waliompokea Yesu si kwa unafiki, katika roho na kweli. Watashuhudia hili kwamba kweli Yesu ni rafiki wa wanadamu, kweli Yesu anaongea na wanadamu, kweli Yesu anashughulika na maisha ya wanadamu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, mpokee rafiki huyu mkuu. Mpokee rafiki huyu mkuu ambaye anatupenda, anatujali. Wangapi wanasema Yesu nisaidie tangu sasa namkaribisha rafiki huyu mpendwa, Yesu Mwokozi wangu, Bwana wangu, muumbaji wangu. Haleluya, haleluya. Naomba tusimame tupate kuomba. Tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetufunulia kwamba kumbe wewe ni rafiki wa kweli. Baba, tusaidie kuishi sawasawa na mapenzi yako. Na Bwana, tunakukaribisha ndani ya mioyo yetu, ukae pamoja nasi, utuongoze, utupe ushindi wa dhambi. Tunaomba Baba, bariki watu hawa katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba na kushukuru. Amina. Haleluya.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hiyo ndiyo tamati ya somo linalohusu Yesu Kristo. Nadhani mwinjilisti amemaliza kabisa.
Naam, leo limefika mwisho.
Na naamini kwamba watu wamepata kubarikiwa na kumfahamu zaidi huyu Yesu Kristo. Tumeambiwa yeye ndiye ambaye anaponya na kuokoa roho za watu. Lakini kikubwa zaidi, Yesu Kristo ni rafiki wa wanadamu. Ikiwa wewe ni mwanadamu kama mimi, basi rafiki yetu mkubwa ni Yesu Kristo. Anton.
Na ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa vilivyo kabisa na somo hili. Kitu ambacho nimekipata kwa siku ya leo Maklina, Yesu ameturuhusu tumtuke mizigo yetu.
Ndio.
Una mzigo tani 3 hapo? Kama unao basi mahala sahihi pa kuweka huo mzigo wako ni kwa Yesu mwenyewe, wala rafiki hatokusaidia. Kuna wakati rafiki anakukimbia, lakini yupo yule ambaye amekubali kufedheheka kwa ajili yako.
Ndio.
Nami nisisite kukukumbusha leo, na mimi naanza kwa kutuma salamu kama kawaida.
Zitume.
Leo ninakwenda mkoa wa Dar es Salaam.
Nikianzia na Mbezi, Kimara, Kigamboni, mpaka kule Gongo la Mboto.
Ndio.
Bila kusahau moja kwa moja Kigamboni, Kibada, Mji Mwema, lakini pia Kimbiji. Nikukumbushe mpenzi mtazamaji wetu wa Star TV kwamba pengine malezi yanaweza yasiwe mazuri mahali ulipo, lakini chaguo limebaki moja peke yake, na si pengine ni Gilgal Mission Schools. Unaweza ukapitia, mtu mwingine anaweza akasema, mbona wanasema sana hatujui chochote.
Ndio.
Ingia mtandaoni, tafuta, andika Gilgal Primary School, alafu uangalie matokeo yake, utajishuhudia mambo makubwa na nadhani utawiwa kumleta mwanao. Lakini hivyo hivyo kwa sekondari, unaweza ukaingia pale ukatafuta Gilgal Secondary School iliyoko Njombe, ukajionea mambo makubwa.
Ndio.
Yale yaliyoshindikana kwingineko, hapa kwetu tuna tiba na inawezekana. Usisite kuungana nasi kupitia namba 06 28 55 50 97. Na kwa namna hiyo, anza na jina kisha mahali unapotoka, nasi tutausoma ujumbe kwa kadri unavyotufikia. Maklina, hebu tupitishe kwenye jumbe chache kwa siku ya leo.
Huyu anasema asante kwa somo zuri, nimejifunza kitu, lakini hakuandika jina lake.
Amina.
Lawi Gideon anasema nimebarikiwa na somo nikiwa hapa Dar es Salaam. Peter Kalinga yeye anasema ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, mafundisho yako tunayapata vizuri kutoka hapa Iringa mjini. Huyu anasema anaitwa Fanueli kutoka Tarime. Anasema tunamsikiliza mtumishi wa Mungu vizuri sana na tumekaa familia nzima. Mungu aendelee kumbariki mtumishi ili atupe chakula cha kiroho ili tupate kuingia kwenye kitabu cha uzima. Akamalizia kwa kusema amina. Huyu wa mwisho kwa siku ya leo, Fanueli Ngumbi kutoka Mbeya, anasema nabarikiwa na kipindi hiki cha Wito Wenye Baraka na kujifunza kuwa ipi ni sabato ya kweli. Amina, na Mungu awabariki sana. Nasi tunamaliza kwa kusema Mungu awabariki pia wale wote wanaoendelea kutuma jumbe zao mahali hapa. Nikukumbushe, ikiwa utakosa kufuatilia vipindi hivi kupitia Star TV, basi unaweza kuendelea kututafuta kwa jina la Gilgal Mission TV pale YouTube. Pia kwa Star TV andika Star TV habari YouTube pamoja na Instagram, nawe utatupata moja kwa moja mahubiri yote yaliyopita na yanayoendelea pia. Kwa siku ya leo ulikuwa pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na hatuna la ziada.
Anthony Miago. Tukutakie utazamaji mwema.
Wito wenye Baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.